Hello my YouTube family, karibuni sana to the show. Case you're new here, make sure that you may subscribe, ume like the video na umeshare because hapa ni nyumbani. Guys, thank you so much for your love and support. We appreciate and we love you so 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 much. So guys, mmekuwa mkifuata story ya Davy, mmekuwa mkifuata each and every process yenye imekuwa ikienda pale. But before anything else, we decided to take this thing into another level or into another step. So we decided to make sure that kila kitu imewekwa wazi na tumeitatua kiuwazi bila kuficha. So guys, maze, with me niko na mgeni. We have a new guest in our show of which tuko hapa tupige story tujue yeye ni nani and why he is here. Ama namna gani? Vipi sana bwana chief, habari?
Jambo.
Poa sana.
Yes.
Uko salama?
Niko salama.
Aha.
Labda wewe?
Niko salama.
Yes.
Yes. Bwana chief, karibu sana.
Yes. Asante.
Ningependa ushike hii mic ndio ujiintroduce sasa vizuri kwa watazamaji wangu pale.
Yes.
Aha.
Kwa majina mimi ni chief
Aha.
wa hii area
Iko sawa, iko sawa. Aha.
na najivunia kuwa hapa
Aha.
na nimewatembelea kwa ajili ya nyinyi vile mlikuwa mnanitaka. Nafikiria nimefika.
Yeah.
Yes.
Karibu sana.
Asante. Na pia sitaki tuchukue muda mrefu kwa ajili ya maneno mengi ya hapa na pale ambayo pia ninafaa kutatua, na sidhani tutakaa sana, tuende kwa haraka kidogo.
Aha. Naam.
Yes.
So bwana chief, kulingana na ile kesi iko mbele yetu ya kijana David Chebukati.
Yeah.
Unamjua David Barasa Chebukati mwenye alikuwa aliniambia mlinunua shamba pamoja, mkafanya mambo mingi pamoja.
Yeah.
So I think that is why we are here because tunahitaji kujua vile kulienda juu nilisikia wewe ulikuwa mhusika wa kununua hiyo shamba na kila mali zote.
Yes.
Sasa sijui tufafanulie kidogo kulienda aje?
Okay.
Aha.
Nitaenda kwa ufupi sana hiyo story na ili tusimalize time sana. Mimi David Barasa Chebukati namjua vizuri na ni mtu ambaye ni mtulivu, na kulingana na story ya shamba
Naam. Naam.
hiyo shamba, David naelewa vile alishughulikia ni shamba lake ambalo alinunua wakati alikuwa nje Canada.
Ya Canada kule. Aha.
Hiyo ni nchi ya mbali, unaona anaenda kutafuta mbali mali pake pesa ndio analeta hapa.
Naam.
So hiyo ninaielewa, alinunua shamba. Katika hiyo shamba nadhani kama sijakosea, hakutaka shamba ikae hivyo. Si kulikuwa na nyumba hapo, ikawa ya kwamba awache mtu ama yule mwenye anaweza kuwa in charge ya hilo shamba, ili ya kwamba vitu mingi zisipotee.
Ya, naam. Naam.
So aliwacha mother in law yake, mama mkwe, kwa hilo shamba, mama ya msichana mkewe.
Mama ya msichana. Naam.
Sasa ndiye aliwacha hapo.
Naam.
Yes.
Sasa nilisikia baada ya agreement ilikuwa wakae kwa shamba watunze, si waishi, ama kulienda aje? Nifafanulie kidogo tu.
Oh, agreement hiyo kulingana na Chebukati Barasa vile aliniambia, mama mkwe alikuwa tu hapo, alikuwa tu seasonally hapo, ni mtu anakaa hapo kwa muda, si akikuja mwenyewe mwenye boma akikuja suna baketi. Ilikuwa hivyo, ilikuwa mama mkwe akae hapo, na hata yeye pia angekuwa mzuri. Ukikaa kwa wenyewe lazima ufunue masikio, utafute hata pia yako upate mahali. Huyu akikuja akisema, "Hey mama, nimerudi," si wewe unapenya unaenda zako.
Kweli kweli.
So ilikuwa hivyo,
Oh, so hakuwa amepewa kabisa mpaka title deed ama kila kitu.
sio kupewa, ni kukaa, kutunza juu mwenyewe hayuko.
Aha. Kutunza. Naam.
Unajua kutunza cha mwenyewe amekupea kama hii micro nikupee,
Aha.
nichungie hii, ninaenda nikirudi utanipea.
Kweli.
Utasema ni yako.
Ah.
Hata ukikaa miaka 10 utasema ni yako.
Hapana.
Sio yako. Hii ni ya mwenyewe, ni kukupea, alikupea.
Aha. Umutunzie.
Kwa hivyo Chebukati, na sio kumpea, alisema atunze. Unajua ukisema alimpea, that is a different case.
Aha. Okay.
Ni kutunza ama nichungie hili boma.
Naam. Aha.
Kuchunga na kupewa ni vitu mbili. Kwa hivyo ni kuchunga.
Tofauti. Naam.
So aliambia mama mkwe, chungie hili boma langu. So sio kupea. Yes.
Oh, na ilikuwa imeandikwa mahali hiyo kabisa, ulikuwa umeandika agreement.
Agreement ile ya hiyo shamba inasoma David Barasa Chebukati.
Okay. So haina ownership yoyote ya yule mama.
Kila kitu, ownership ingine yoyote hakuna. Ownership ile iko ni ya Chebukati.
Aha.
Mambo hii ingine hakuna.
Hakuna hata kidogo.
Hakuna.
Halale.
Kwa hivyo ujue ya kwamba kama kuna yule mwenye anataka kuingia na mlango ya nyuma, sheria itafuata mkondo wake.
Naam. Aha. Okay.
Hivyo ndio watu huwa wanaibia watu mashamba.
Mashamba.
Unaweza kupata hata watu wawili wako kwa shamba moja, huyu anakuuzia tena anaenda kuuzia huyu mwingine. Na hiyo katika area yangu hii hakuna. Kama mimi chifu wa hii area, hiyo siwezi ruhusu.
Aha.
Shamba inakuanga ya mtu mmoja, haijawahi kuwa ya watu wawili.
Kweli.
So hiyo ndio mimi najua hivyo kama area chief hapa.
Aha.
Yes.
Oh, na nimesikia pia huyo mama amesumbua sana hiki huku kwako. Kwani mnadilingi naye aje? Nasikia anasumbua na huyo mama mkwe wa David. Eh, ama ni nini inaendelea?
Ripoti ni ufununu, haijawahi kunifikia.
Aha.
Mbona hawawezi kuniletea hiyo ripoti kwangu? Ni deal na yeye. Nawezaje kusumbuliwa kama ni jirani ama watu wengine majirani? Kama hamsemi chifu atajua?
Hawezi jua.
Hawezi jua.
So huwa hata hapo na ripoti.
Chebukati.
Ah, anasema wa kijiji tu. Juu nasikia anasumbua kila mtu huko.
Kijiji ndio nakwambia wewe kama mwenye ama jirani
Aha. Huyu jirani huyo.
huyu akikusumbua, mimi chifu niko Murera, utajua.
Aha. Ah,
Si lazima uniambie.
ni kweli.
Na si tuko na headman hapo.
Oh,
Huyo ni headman, huyo ndiye anafaa kuniletea ripoti, amepeana huko. Hao watu wenye anasumbua. Peana ripoti kwa headman.
Aha.
Headman atanifikishia kwa haraka. Kama sio hivyo, nawachia namba ya simu mnapiga. Mambo ikiwa mbaya, mimi mwenyewe nakuja mara moja. Yes.
Wa. Unajua David alikuwa kulingana na ile information alikuwa ametupa, alikuwa amesema that ulikuwa mhusika, that is why tulikutafuta ukuje utuambie kulienda namna gani, because yeye unajua sasa ako nchi ingine na alikuwa amekupatia in charge ya kila kitu.
Yes. Yes. Yes.
Umenipata? Na at least umetufafanulia kuwa hiyo shamba hakupewa ownership, alipewa atunze. Si ni kweli?
Yes.
So that means hii time yote juu amekuwa akiambia rudishe, amekuwa akiambia rudishe. David akakuja na barua ya serikali akamwambia, ameambia vacate in 7 days time. Na huyo mama vile mnamjua, nasikia hata ni mchawi anasumbua watu huku kwa hii kijiji yenyu. Ni mtu yani hataki mtu aende mbele. Naona ni mtu anasumbua. Si unamjua, umemuonaona kidogo. Lakini nilikuwa na swali bwana chief.
Yes.
Pale wakati mwenye ulimpelekea barua ya kutunza, reaction ilikuwa kwa hiyo familia ilikuwa namna gani?
Familia ya huyo mama.
Naam.
Kitu ya kwanza, wacha nirudi nyuma kidogo.
Aha.
Kama mimi area chief, mimi mwenyewe ndio nilisaini pale ya kwamba shamba Witness kama chief wa hii area. Imenunuliwa na David Barasa Chebukati.
Chebukati.
Hakuna deni, title deed iko na kila kitu ilimalizika hapo, mimi nikiwa. So haiwezi kuwa na mtu mwingine aseme tena shamba ni lake. Wamecommunicate na Chebukati ama iliendaje kwa hewa bila mi kujua?
Sasa unajua Chebukati mwenyewe mwenye amerudi Kenya alikuwa amesema, alikuwa amepanga wakuwa na msichana wafanye harusi alafu waende kwa hiyo boma kama surprise ya wazazi wakawafurahisha, unaona.
Yes.
Lakini wakati mwenye walipata msichana ako na wanaume wengine kadhaa, ni msichana ambaye ako na wasichana na wanaume kama watano hapo. Sasa unajua huwezi jua huyu ni bibi yangu ama ni bibi ya yule ama yule, unanipata? Sasa Chebukati akasema, akakasirika akasema arudishiwe mali yake.
Mali yake.
Sasa hiyo during that time ya yeye kutaka kurudishiwa mali yake, wamevuruga. Chebukati anakaa ni kama ako depressed, ako na stress kwa sababu hataki kumrudishia mali yake. Sasa unaona hiyo stress nini, akili nini, vitu kama hizo. Akasema alikuwa ameambia area chief. That is why uliona tumetuma barua ya kwanza, ya pili, mpaka wakati mwenye umepokea ukakuja kutusaidia because hatukuwa na information. Tukisikia tu area chief alikuwa mhusika, tukaona you are the only person mwenye anaweza tusaidia. Umenipata? Yeah.
Okay, nimekupata.
So sisi tunataka utusaidie vile tutapata mali ya David, eh? Arudishiwe kila kitu, kila kitu. Na ndio maana tumekuita hapa utufafanulie vile kulienda na ABCD, kila kitu. Yeah.
Nimekusikia.
Aha.
Na hiyo ndio huwa tunasema kuoleka kienyeji inakuanga na dosari yake.
Naam. Aha. Aha.
Kwanza walioana kienyeji ndio sasa wanataka kukuja kuoana ndoa ile ya halali.
Ya halali sasa. Aha.
So katika hiyo harakati vile nimekusikia, ndio nasema ya kwamba alikuwa David anataka wafunge ndoa.
Naam. Naam, ya ukweli kabisa.
Sasa kabla ya kufunga ndoa wako na watoto?
Hawana watoto. Msichana ndiye ako na watoto na wanaume wengine, lakini mama mkwe huyo alificha mtoto.
Hawana?
Unaona?
Mmoja wawili
Wawili. Mmoja hata ni mchanga sana.
ni mchanga.
Mtoto mchanga sana. Mtoto paka ananyonyeshwa. Ako miezi karibu 8 hapo. Unanipata? So unapata ananyonyeshwa, alafu tena walimficha. Hawakuwataka aonekane kitu kama hiyo. Unaona? Sasa unaona hapo walifanya makosa ya kuficha watoto. Mbona mficha watoto mkijua mtoto si laana, ama unaweza sema vipi?
Kitu ya kwanza,
Naam.
unajua ni hatia kama mwanaume kupata bibi yako na mtu.
Kweli.
Unajua ni hatia,
Ni hatia.
na kiserikali unafaa kufungwa.
Ala, aha.
Yes.
Aha.
Ukipatikana na watu tu huku nje, hiyo ni kifo.
Aha.
Haikuangi na lawama. Lawama inakujanga kama umelala.
Aha.
So iko hivi kulingana na sheria,
Naam.
watoto wako chini ya umri wa miaka 18 lazima wakae na mama yao.
Aha. Aha.
Watoto hawa mi nasikia sio wa David,
Sio wa David. Kila mtoto ako na baba yake.
kila mtoto ako na baba yake. Uamuzi wa David mwenyewe anasema aje?
Aha. David nikimsikiza alikasirika akasema hataki kujua chochote, na amekasirika, hawataki hata wote, hata huyo bibi yake hamtaki. I think ndio maana anasema arudishiwe haki yake. Yeye ajue vile atafanya na maisha yake asonge mbele.
Oho.
Hataki hiyo story hata kidogo.
Hiyo ndio uamuzi wa David.
Although nilikuwa nimemwalika, sijui kama nilikuwa nimemwalika akuje pia. Unajua ni vizuri usikie from the horse's mouth, eh?
Yes.
Pia umuongee kwa sababu mlikuwa hapo kwa agreement na kila kitu. At Least mko in that point of understanding each other.
Yes.
Umenipata?
Yeah.
So sijui kama yuko tayari kweli? Hebu niangalie. Nilikuwa nimemwambia akuje because tusikie kila kitu kutoka kwake, si ndio? Yuko tayari? Anakuja. Haya guys, wacha tugoje, si mimi na bwana chief, wacha tugoje David akuje tusikie how it went down. So guys, thank you so much. Let us meet in a bit. Asanteni.